Muungano wa NASA umefanya kikao na Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi humu nchini IEBC kujadili jinsi uchaguzi utakavyoandaliwa, wakati ambapo muungano huo unatarajiwa kutaja kinara atakayepeperusha bendera yake kabla ya mwisho wa mwezi huu. Tetesi kutoka kwa kamati kuu ya muungano huo zinasema kwamba mipango kabambe inaendelea ya kumtaja atakayeongoza muungano huo. Mutua Kisali amefuatilia kwa karibu yanayojiri ndani ya NASA.
Muungano wa NASA umefanya kikao na makamishna wakuu wa Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi katika jumba la Times Towers jijini Nairobi na kujadiliana kuhusu masuala tata kuhusu uchaguzi.
Following issues were discussed and agreed. One, the issue on parallel tallying of results. Political parties and media may monitor, tally and verify the results for their own internal use. However, parties recognize that it is the mandate of the IEBC to announce and declare results of an election. Two, audit of the register. KPMG shall engage stakeholders on the process of the audit of the register. This will ensure that everyone is on board during this critical process. Three, technical committee. The committee to oversee the implementation of technology shall formally commence its meetings next week after Parliament has approved and the regulations on ICT. Parliament has approved regulations on ICT, and the committee will commence its meetings next week.
Hayo yakijiri, muungano huo pia unazidi kupata shinikizo la kutaja mgombezi atakayekabiliana na Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu ujao. Hata hivyo, vinara wa muungano huo wanatarajia kufanya mkutano maalum utakaoamua hatma ya muungano huo kabla ya uchaguzi mkuu ujao, huku wadadisi wa masuala ya kisiasa wakitoa mpangilio unaoonyesha jinsi muungano huo utakavyogawana nafasi kuu serikalini iwapo wataibua ushindi katika uchaguzi mkuu ujao. Odinga huenda akapeperusha bendera ya NASA huku Kalonzo Musyoka akiwa naibu wa rais. Musalia Mudavadi apate nafasi ya waziri mkuu huku Moses Wetangula akiwa spika wa bunge la taifa. Mutua Kisali, Jamvi la MBCI.